Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kama sasa hivi ni saa 7, so kama hujara tafadhali hebu acha kwanza, weka simu yako pembeni kale ushibe, kwa sababu unaweza ukaanza kulia alafu hauna nguvu, mwisho wa siku tukakupoteza, kwa sababu mambo yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii ni mengi sana. HARMONIZE kaamua kufanya yake. Anasema kwamba amelewa sana. Amelewa sana. Kwa hiyo leo tujiandae kusikia mengi sana kuhusiana na Kajala Masanja pamoja na Paula. Sasa nimetoka kuletea ujumbe ambao Paula bwana aliweza kumjibu HARMONIZE baada ya HARMONIZE bwana kuwa amedai kwamba yeye pamoja na Paula wamefahamiana toka mwaka 2017, na HARMONIZE anadai alitafutwa na kaka yake Paula ambaye wameshare baba anaitwa Paul, na akamwambia kwamba Paula anataka kuzungumza na wewe na hii ndo Instagram yake. Baada ya pale wakabadilishana namba, walipozungumza na Paula wakabadilishana namba na mambo mengine yakiendelea, lakini HARMONIZE anadai Paula alikuwa ni mdogo, so hakumzingatia sana, unaona bwana, akamwacha. Sasa anadai kwamba baada ya pale Paula akawa amerudi shule, na baada ya kurudi shule amesoma. Baada ya miaka miwili mbeleni, mtoto anatoka shule anakuja kukuta HARMONIZE pamoja na Kajala Masanja penzi limekolea nazi, unaona bwana. So binti akawa amemind, akasema why this? So kuanzia pale akawa anamchukia HARMONIZE, lakini baadaye HARMONIZE akaja akagundua kwamba kipindi huko na Kajala Masanja pamoja na Paula pia ameshafika naye pale nyumbani, wanaishi wote, anawahudumia na kuwajali kama mke, lakini pia Paula kama mtoto wake. Akaja akagundua kwamba walikuwa wanatumia yani Kajala alikuwa anatumia simu ya Paula kuzungumza na madanga wake. Kwa hiyo ni kama walikuwa wanamnafikia HARMONIZE. So HARMONIZE akawa amechukia kile kitu, akaamua kudiri sasa na huyu Paula ambaye alikuwa anamuonea wivu mama yake. So anadai kwamba kuna mavideo mengi tu mbona yapo ambayo walikuwa wakijirekodi pamoja na Paula, na anadai kwamba alikuja kushangaa ile video ya Zima Taa ilikuwa vipi ikavuja, wakati kuna mavideo mengi tu ambayo HARMONIZE alikuwa anazungumza na Paula. Sasa Paula akaja akamjibu HARMONIZE kwa kumwambia kwamba kijana, endelea kulewa, vuta bangi, ila sasa sikia, achana na mimi, yani mimi niache kabisa, unanijua kichwa changu kilivyo vizuri, kwamba unanijua kichwa changu vizuri sana, uliyeamua kuchambana naye na kumzaririsha, basi baki huko huko please. Anasema kwamba nitakuchafua zaidi, hii namba usiiguse kabisa, sitaki kukuvunjia heshima, siko kwenye mudi kabisa leo, achana na mimi, achana na mimi, achana na mimi. Kama wewe unavuta bangi mdomoni, mimi navuta matakoni, sasa tulia. Sasa HARMONIZE amekuja na kumjibu Paula amekuja na kumjibu Paula kwa kumwambia kwamba dada Pau, hata mawigi pamoja na pizza alizokuletea boda Kimara kwa bibi yako week before mwende Moshi mkashawishiana huko mnirekodi, nazo pia unazikataa, alafu unajitoa mapema sana kwenye hii vita binti yangu. Anasema wakati wewe ndo mpambe. Anasema utanizaririsha mara ngapi mie kushinda hiyo video ambayo ulivujisha. Una nyingine achia, kama una nyingine achia, maana sidhani kama tuliongea mara moja tu. Anasema mnyokebi mkubwa atulie, muda umeisha. So huyu ni HARMONIZE amemkumbusha hapa kwamba wiki moja kabla hawajaelekea Moshi, huko ambako ile video sasa ilienda kuachiliwa kwa bibi yake, wakaenda kushawishiana huko na nini. Anadai kwamba wiki moja before alimtuma boda akampelekea pizza pamoja na mawigi na baadaye wakaelekea Moshi pamoja na bibi yake, ndo wakaenda sasa kwa bibi yake ndo wakaenda kudhalilishana, kuachia ile video ya HARMONIZE ya Zima Taa. Anasema kwenye hii vita mbona unajitoa mapema sana wakati na kutegemea wewe ndo mpambe. HARMONIZE bwana. Huyu akaja akasema kwamba anasema leo mchawi ni bando tu. Kosa kwamba da Mama na mtoto wameakanyaga. Yaani hiki kipindi Faima ndo anaagiza pizza na Azam Cola ana enjoy. Huyu akaja akasema kwamba sitakiwi kukosa bando leo. Haroteli sitaki asilimia 75. Mwingine pia akaja akasema raha ya kula mama na mtoto ndo hii. Yakaja akasema hawa jamaa lengo lao ni kupoteza attention ya video zilizoachiwa WCB. I say mwanangu wa WCB, huu ni mtego, kuweni makini. Huyu akaja akasema kwamba hamna mtego wala nini, hii ni vita kweli. Kwa saa kwamba nimenunua na popcorn kabisa, niko kwenye kiyoyozi tu na check hii movie. Kwa saa kwamba dada Paula juzi si walicheka wote na mama yake. Anasema tunasubiri na leo jamani wacheke pia. Huyu akaja akasema kama wanacheka alafu Makonde kashapata vyote ni dharau. Mwingine pia akaja akasema bora nisile leo kuliko kukosa bando. Yakaja akasema kwamba sasa leo utachagua wewe ule mchana au uweke bando. Pia akaja akasema kwani hakuna mtu wa karibu ampole simu Harmonize? Eti anamuita dada ila nyie. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba we naye sasa akiporwa simu sisi wa Mbeya wa Insta tutaishi vipi? Anasema mwache Makonda wapige matukio hawa kenge washika adabu. Anasema kwamba hakuna mwanaume anayeweza kuvumilia dharau. Tupo sambamba na Makonde. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba hiyo moja, mwanaume wowote akidharau basi atakuonesha dharau mara 100. Anasema bora wangenyamaza tu wale watu. Kwa sababu kwamba ila Harmonize ni mnafiki ujue. Eti binti yangu Dapau, alafu wewe ukaona ukamate. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyu Harmonize kweli kichaa, wasimjibu mweu huyu. Haya bwana.